Haleluya! Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, tunakushukuru. Tunakushukuru Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru Alfa na Omega, tunakushukuru Baba yetu. Tunasema asante kwa zawadi ya siku ya leo, asante kwa uzima, asante kwa uhai, asante kwa afya. Asante Baba, tunaliinua juu jina lako, tunakuinua juu Mungu mwenye nguvu, tunaishusha miungu mingine. Ni uchafu, ni takataka, haipaswi kuabudiwa. Sifa zetu kuabudu kwetu, hatuiabudu na kuitumikia miungu mingine. Sifa zetu hatumpi Baali. Baali ni uchafu kwetu, Shetani ni uchafu kwetu, Lusifa ni uchafu kwetu. Tunakupa wewe Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda. Tunakuabudu, tunakuinua, tunakutukuza, Alfa na Omega. Sante Baba, tumeona siku ya leo. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tunakushukuru Baba, tunakupenda. Tumekusanyika kwa ajili ya jina lako. Tumekusanyika Baba, tumekusanyika, tunakupenda. Sante Mungu wetu kwa kuwa unatupenda pia. Pokea sifa, heshima na utukufu. Nitumie Baba sasa, nitumie mimi ni chombo chako. Nitumie ukafundishe watoto wako. Nitumie Baba, nitumie Bwana Yesu. Karishe kondoo wako chakula, neno lako, maana freshi tokayo mbinguni. Nipo tayari Baba, nipo tayari, nipo tayari Mungu wetu. Rika rabontoroboshente, rabontorobo santa, rakapanda rabosente, raposhorobosente, rikanta rabosondo, rabontorokoshenda, rabosereka pashanda, rapanta rabosondo, rikanda rabosente. Nipo tayari Baba, nipo tayari, nitumie chombo chako Bwana, ukafundishe watoto wako, ukawajenge imani, wakazidi kukujua zaidi, wakazidi kukufuata zaidi, wakazidi kuliishi neno lako Bwana, maana maisha yetu pasipo wewe ni kazi bure. Sante Baba kwa upendo, sante Mungu mwenye nguvu. Ninaibariki na kuitakasa na kuifunika siku ya leo kwa damu yako ya thamani. Tunaomba Baba tuanze na wewe na tumalize pamoja na wewe siku ya leo, Alfa na Omega. Sante Bwana, nimeomba na kushukuru kwa jina lako lenye nguvu, jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka, jina lako Yesu Kristo. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo limebeba kichwa kinachosema uhai wetu upo ndani ya Kristo. Uhai wetu upo ndani ya Kristo. Tutasoma kitabu kitakatifu Wakolosai 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Wakolosai 3:1 mpaka 6. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo alipo, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani. Ndiyo ibada ya sanamu. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Tukiwa tumefufuliwa pamoja na Kristo, tuyatafute yaliyo juu Kristo alipo, kwa sababu Kristo yupo juu, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Tukiwa tumefufuliwa Yesu alikufa pale msalabani, alivyofufuka tulifufuliwa au tumefufuliwa. Tukiwa tumefufuliwa pamoja na Kristo, tutafute yaliyo juu Kristo alipo, kwa sababu Kristo yupo juu, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Wanadamu tunapaswa kuwa na hamu ya kumjua Yesu, kujua mambo ya juu yaliyo sirini ambako Kristo alipo. Tunapaswa kuwa na hamu ya kujua siri na mambo ya juu, mambo ya mbinguni. Haya ndiyo mambo tunapaswa kuwa na hamu nayo. Tuwe na hamu ya kujua siri na mambo ya juu, mambo ya mbinguni, sio mambo ya hapa duniani. Uhai wetu umefichwa ndani ya Kristo. Hilo lazima tulitambue. Bwana anataka tusihangaikie mambo ya duniani yanayoharibika, yanayopita, yasiyo na faida, yaliyo ni uchafu na takataka kwetu, hayana maana. Bwana anataka tusihangaikie mambo ya duniani yanayoharibika, yanayopita, ya muda mchache, tusihangaikie. Tulikufa pamoja na Yesu pale Kalivari. Bwana alikubali kufa kwa ajili yetu ili uhai wetu ufichwe ndani yake. Bwana alikubali kufa kwa ajili yetu ili uhai wetu ufichwe ndani yake, maana Mungu yupo ndani ya Kristo na Kristo yu ndani ya Mungu. Wanadamu, uhai wetu halisi upo ndani ya Kristo. Maisha yetu yote ni Kristo. Maisha yetu yote ni Kristo. Paulo alisema, angalia, Paulo alisema kwake kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa nini alisema hivi? Kwa sababu alitambua uhai wake upo ndani ya Kristo. Uhai wetu tumefichwa ndani ya Kristo. Tukisoma Wakolosai 3:5-6, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Wengi inawezekana ibada ya sanamu mnachukulia kwamba kwenda kwenye majengo ambako ndani kuna sanamu zimetundikwa, sanamu zimesimamishwa. Wengine mnadhani kwamba ibada ya sanamu ni kuona sanamu zilizopo nje mabarabarani, kwenye maofisi, kwenye manjia. Shetani amebadilisha sanamu. Sasa hivi ipo katika vitu tunavyovipenda, tunavipa vipaumbele kuliko Mungu. Hicho unachokipa kipaumbele kuliko Mungu ni sanamu yako. Iwapo pesa unaipa kipaumbele kuliko Mungu, pesa ni sanamu yako. Pesa ni Mungu wako. Unapoupa mpira kipaumbele sana, wengine mnatoa na pesa, mnaenda viwanja vya mipira, mnalipia, ni sadaka pale mmetoa sadaka kwa miungu, lakini pia ni ibada ya sanamu mmeifanya. Kwa hiyo tunaona vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Tumpe Bwana maisha yetu, tumpe Bwana roho zetu, nafsi zetu, tukubali kuishi maisha ya utakatifu. Tukikubali kuishi maisha ya utakatifu, hatutaweza kukubali kufanya ibada za sanamu, kufanya vitu kama hivi vya uasherati, vitu vya uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya. Tunawawazia wengine ubaya, tunafurahi wengine wanavyodondoka, tunafurahi kuwasengenya wengine. Haya yote ni ibada ya sanamu. Tunaambiwa haya yote ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu, ipo hukumu, na wale waabudu sanamu hawataiona mbingu. Wale wachawi, wazinzi, waasherati na waabudu sanamu wote hawataiona mbingu. Kuabudu sanamu ndio kama haya, kufanya mambo yasiyompendeza Mungu. Tunapoyafanya haya tunamwabudu sanamu, kwa sababu ni vitu vya sanamu, ni vitu vya shetani. Shetani ameviwekea na kuvipa vipaumbele vikiwa ni ibada yake. Unapofanya, shetani anasema amenifanyia ibada. Wengine mnapenda ma social media, mnapenda mamitandao, mnatumia muda asubuhi mpaka jioni, hamna muda wa kusoma neno la Mungu, Hamna muda wa kupanda juu Yesu alipo. Hamna muda wa kuingia rohoni Yesu alipo, kumtafuta Yesu. Tunakuwa tupo bize, bize, bize na mitandao, bize na masocial media, bize na mateknoloji. Ni ibada ya sanamu tunaifanya hii. Ipo hukumu, ipo ghadhabu ya Mungu tunaambiwa. Tunaambiwa hapa. Tunaambiwa kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu, inakuja. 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 Yesu alifichwa, au Yesu akifichwa, mtu akifichwa. Hapa narudia, mtu akifichwa, sio Yesu akifichwa. Mtu akifichwa ndani ya Kristo hawezi kuenda au hawezi kuendea uovu. Mtu akifichwa ndani ya Kristo hawezi kuendea uovu, hawezi tumikia sanamu na miungu mingine. Mtu akifichwa ndani ya Kristo hawezi kuendea uovu, hawezi tumikia sanamu na miungu mingine. Anayeabudu miungu mingine hawezi tafuta yaliyo juu Kristo alipo. Aliyekufa kwa ajili ya Kristo aoni shida kuteseka kwa ajili ya Kristo. Atavumilia mengi, hata pale anapopitia misukosuko, anapopitia majaribu, anapopitia mapito, yupo tayari kuvumilia mengi. Kwa nini anavumilia? Anavumilia kwa sababu analinda uhusiano wake na Bwana. Tutafute yaliyo juu, tutafute ya rohoni, tupande juu. Tulifundisha siku ile, kupanda juu ni kwenda rohoni, kuingia rohoni, tunapanda juu. Rohoni ni juu, tunapanda juu. Tutafute yaliyo juu, tutafute ya rohoni, tupande juu rohoni. Kristo alipoketi mkono wa kuume. Tuache angaika kutafuta ya duniani ambako Kristo hayupo huko. Yesu alishamaliza ya mwilini. Alipofufuka alikuwa amefungua chapter mpya ya ulimwengu wa roho. Angalia wanafunzi wa Yesu baada ya Yesu kufufuka. Walikuwa wanamuona Yesu mwilini kama walivyokuwa wamemzoea, wanatembea naye, ilikuwa hapana. Yesu alihamia rohoni, na sisi tuhame mwilini, tuhamie rohoni, twende rohoni. Yesu yupo rohoni, tupande, tusiwe wavivu wa kupanda, kupanda kwenda rohoni, twende rohoni tuliko pangiwa kukutana na Yesu wetu. Wanadamu tunapotoka nje ya Kristo hatuwezi pata mafanikio. Mafanikio yetu, baraka zetu zimo au zipo ndani ya Kristo. Hatuwezi pata mafanikio wala baraka zetu tukitoka nje ya Kristo. Maisha yetu yameharibika. Tukitoka nje ya Kristo, maisha yetu yameharibika. Mafanikio yetu hatuwezi pata baraka zetu tukitoka nje ya Kristo, kwa sababu maisha yetu yameharibika. Kwake Kristo kuna uzima wa milele, kuna kila kitu. Tuache hangaika na ya dunia na kumlalamikia Bwana. Mbona hatusikii? Mbona hatujibu? Mbona Bwana amekaa kimya? Sio amekaa kimya, anatusikia, ila tunaishi nje yake. Tunaishi nje yake. Uhai wetu upo ndani ya Kristo. Turudi kwenye uhalisia wetu wanadamu. Siku za pita kama upepo, turudi kwa Bwana. Yesu alikufa kwa ajili yetu. Uhai wetu upo ndani yake. Alikufa, alikubali kuacha mbingu iliyo takatifu, mbingu iliyo safi, akashuka duniani atukomboe mimi na wewe, tuingie ufalme wake wa mbinguni, tuwe mali yake, ili Bwana apate kutufanya wanadamu kuwa na uhusiano na yeye, kuunganishwa na yeye, ili uhai wetu uwe ndani yake, ili uhai wetu uwe ndani yake. Saa tusiozani ndipo ajapo mwana wa Adamu, maana hasira ya Mungu inakuja kwa wale wajinga ambao hawana akili ya kutambua uhai wetu upo ndani ya Kristo, wasio tayari kupanda juu Kristo alipo. Hasira ya Bwana itawaka juu yao, wataoshindwa kupambanua majira na nyakati, majira na wakati, wataoshindwa kupambanua majira na wakati. Hasira ya Bwana itawapata watakaoshindwa kupambanua majira na wakati. Tukeshe sasa, tupande juu alipo Kristo, ili uhai wetu ufichwe ndani ya Kristo. Mwanadamu huwezi ukatenganisha akili na maarifa katika kumjua Bwana, kwa maana Yesu ndiye hekima, ndiye anayetuongoza kupambanua mambo, hasa katika kumjua yeye. Mtu anapopanda juu ambako Kristo alipo, anaenda kuchota hekima na maarifa yatakayomsaidia kuishi hapa duniani. Tumeliona hilo. Mtu anapopanda juu alipo Kristo, anaenda kuchota hekima na maarifa yatakayomsaidia kuishi hapa duniani, kwa sababu mtu akiwa na hekima na maarifa atajua siri za Kristo zilizofichwa ndani ya Kristo kwa ajili ya maisha yake. Yesu ndiye hekima mwenyewe. Aliye nje ya Kristo, Mungu anamuona mjinga, maana anaishi nje ya Kristo. Tutafute hekima na maarifa ya Mungu, yote yamefichwa ndani ya neno la Mungu ambaye ni Kristo. Yote yamefichwa ndani ya neno la Mungu ambaye ni Kristo. Ni kama mtu anapokuwa yupo ndani ya nyumba, mvua inanyesha nje, radi zinapiga, aliye ndani ya nyumba hataloa na mvua, pamoja na kwamba mvua inapiga, mvua inanyesha. Lakini ukitoka nje, kwa nini unaloa? Unaloa kwa sababu upo nje. Ndivyo katika ulimwengu wa roho, tunapokuwa ndani ya nyumba, tunakuwa tupo ndani ya Kristo, na Yesu anatulinda, anagarantii maisha yetu. Maisha yetu yanakuwa mkononi mwake. Ulinzi wetu, uhai wetu, afya yetu, kila kitu, mafanikio, baraka zetu zinakuwa tunazipata ndani yake. Lakini tunapotoka nje, tumeenda kwa adui. Kule hakuna ulinzi, kule hakuna usalama, kule hakuna uzima, kule kuna mapigo, kule kuna uharibifu, kule kuna uangamivu. Tutoke nje, turudi katika uhalisia wetu. Tumruhusu Yesu sasa atawale, ajae katika maisha yetu, tuishi na yeye katika ulimwengu wa roho, kama tunataka kuingia ufalme wa mbinguni. Tufanye hivyo. Iwapo tunataka kuingia ufalme wa mbinguni, tufanye hivyo. Wanadamu tunapotoka nje ya Kristo, hatutaweza kupingana na adui yetu. Hatutaweza kumpinga shetani. Hutaweza kumpinga shetani iwapo upo nje ya Kristo. Ulinzi wetu tunautegemea kwa Yesu. Silaha zetu tunazitegemea kwake, maana yeye ndiye anayetupa silaha, anayetutia nguvu, anayetusimamisha, anayetushindia. Tunashinda kwa sababu Yesu anapigana kwa niaba yetu. Ni kama yai likidondoka. Angalia mtu aliyelishika yai. Lile yai likidondoka, nini kinatokea? Yai linavunjika, yai linakuwa limepoteza uhalisia wake. Ndivyo tulivyoshikwa na sisi wanadamu na Kristo. Maisha yetu yana thamani mbele za Mungu. Yai likidondoka hakuna uhai tena. Yesu ndiye anayetushikilia tusidondoke. Yesu ndiye anayetushikilia, ametushikilia kama mayai, anatupenda, anatulinda, anatutetea, ametushikilia kama mayai ili tusidondoke. Tukae ndani ya Bwana, tutakuwa salama, Tukae ndani ya Bwana, tutakuwa salama. Bwana atatujulisha yaliyo juu na yaliyo sirini. Tunaambiwa heri yake anayemtafuta Bwana katika dunia hii ya uovu, dunia hii iliyojaa na masengenyo, iliyojaa na mapigo, iliyojaa na uharibifu, iliyojaa na ibada za sanamu, ibada za miungu. Dunia hii ya uovu, dunia hii ambayo tunapitia kipindi cha maandalizi ya unyakuo wa kanisa. Dunia hii tunayopitia ambayo makristo wengi wameshaibuka sasa, manabii wa uongo wamejaa wengi. Dunia hii ya uovu na uharibifu ambao wengi wanaishi nje ya Kristo, wanamuacha Yesu ndani, wanamtafuta Yesu nje kwenye miujiza, wanamtafuta Yesu nje kwenye mafuta, kwenye chumvi, wanamuacha Yesu aliye ndani ya neno lake, ambaye ana nguvu kuliko hayo mafuta, kuliko hizo chumvi, kuliko hivyo vitu ambavyo havina maana, ni Mungu anaviona ni uchafu na takataka. Neno lake linatosha. Kanisa lake aliweka Roho wake Mtakatifu, ndiye atakayeliongoza pamoja na yeye mwenyewe Bwana ambaye ni Roho Mtakatifu amejifunua. Ataliongoza kanisa lake yeye mwenyewe aliyelinunua kwa gharama pale Kalvari. Heri yake anayemtafuta Bwana katika dunia hii ya uovu, anayekubali kupanda juu alipo Kristo, mtu huyo yupo salama. Heri yake huyo. Tuache kuabudu sanamu, tuache miungu migeni tunayoikumbatia na kuing'ang'ania. Tupande juu sasa alipo Kristo na kukubali kuishi maisha ndani ya Kristo. Maisha yetu pasipo Yesu ni kazi bure. Uhai wetu tunaupata kwake. Turudi katika uhalisia wetu sasa. Tukubali kupanda juu, kumtafuta Bwana na kuishi ndani ya Kristo. Tusome majira na nyakati, muda umekwisha. Walio nje ya Kristo, walio chini, wasiotaka kupanda Kristo alipo, hawatauingia ufalme wa mbinguni wala kuuishi, maana wale walioandikiwa kuishi ni wale tu waliokubali kuishi ndani ya Kristo na kufa kwa ajili ya Kristo. Ni wakati sasa tubadilishe maisha yetu. Tuache vitu vya mwilini, tuache ibada za sanamu, tuache machukizo, tuache dhambi, tumrudie Yesu. Tutoke nje, tuingie ndani, twende rohoni. Yesu yupo rohoni, anatupenda, anasema, nasema na watoto wangu, nawaita, nawabembeleza. Hiki ni kipindi Yesu anatubembeleza, ingia ufalme wangu, nirudieni wanangu, muda umekwisha. Anatubembeleza. Itakuja wakati ambao Bwana atageuza kanisa litakapoondolewa duniani, unyakuo utakapofanyika. Sasa hivi Bwana anatubembeleza tumrudie, lakini kanisa litakaponyakuliwa tutambembeleza yeye, itageuka, tutalia na kusaga meno. Bwana, naomba nisamehe, naomba niingie ufalme wako Baba, ninatubu. Haitasaidia, mlango umefungwa, ufalme wa mbinguni umeondolewa duniani, kanisa alipo. Tunaambiwa ghadhabu ya Mungu inakuja. Wakati ni sasa, majira ni sasa, tumrudie Yesu. Anatupenda, Yesu anatupenda, wanadamu, Yesu anatupenda. Yesu anatupenda, hatuwezi kuishi duniani pasipo yeye. Uhai wetu, maisha yetu yanamtegemea yeye. Pasipo yeye ni kazi bure. Tukubali kuingia na kulipa gharama ya kupanda juu, kupanda rohoni Yesu alipo. Ya dunia haya ni ya muda tu. Wajinga ni wale wasiotambua majira na wakati. Wanadhani dunia bado inaendelea, wanadhani starehe, uzinzi na dhambi bado zinaendelea. Angalia jana wakati niko kwenye maombi ya usiku, ilikuwa ni maombi kipindi ambacho naombea toba kwa dunia. Bwana aliweza kuonyesha hawa unaowaombea toba. Jana ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Wengi wako kwenye madisko, wengi wanafanya uzinzi. Akasema, angalia, hawa wote wapo nje yangu, hawamo ndani yangu, hawapo ndani yangu, wapo nje yangu. Wangekuwa ndani yangu wasingeabudu sanamu. Wangekuwa ndani yangu wangenipenda, wangeliishi neno langu, wangekubali kulipa gharama, kuishi maisha ya utakatifu, wakijua tuna muda mchache. Mna muda mchache wanadamu, Mna muda mchache wa kunyakuliwa, muda umekwisha. Angalia dalili zote mmeshaziona, muda umekwisha. Ni wakati sasa wa kutengeneza maisha yenu pamoja na mimi, kunirudia mimi. Haya ndiyo maisha wanadamu Mungu anavyotuona. Tunahangaika na ya mwilini, tunahangaika na mateknoloji, ma social media, tunahangaika na masengenyo, tunahangaika na kuchafuana, tunahangaika na kudondeshana, tunahangaika badala ya kutafuta ufalme wa mbinguni, badala ya kurudisha, kutengeneza njia zetu, kutengeneza maisha yetu, kujiweka tayari, tunahangaika na ya mwilini. Ole wake yule asiyejua majira na nyakati. Ole wake asiyejua majira na wakati, ole wake, maana uangamivu upo karibu. Parapanda itakapopigwa, ufalme wa mbinguni utafunga milango yake. Watu watalia na kusaga meno, lakini Bwana atasema siwajui, mlikuwa mpo nje yangu, hamkuwa ndani yangu. Yesu anatupenda, maisha yetu yapo ndani yake, yapo ndani ya Kristo. Tutoke nje tumrudie Yesu, turudishe upendo, mahusiano yetu na Bwana, tuunganishwe na nira yake iliyo nyepesi na laini. Baba, nakushukuru Mungu mwenye nguvu, ketie mahali pa juu. Sante Bwana Yesu kwa somo la leo. Asante Baba, asante Mungu mwenye nguvu. Nanyunyiza damu yako iliyomwagika pale Kalivari katika neno hili, nagonga muhuri wa moto katika vibao vya mioyo ya watoto wako hawa. Neno hili likawe mbegu, likawabadilishe walio nje Bwana, wakatoke nje, warudi ndani, warudi kwenye uhalisia, wakurudie wewe Mungu unayeishi, Alfa na Omega. Waingie ufalme wako Bwana, tuishi ufalme wako tukijiandaa kwa ajili ya unyakuo. Asante Bwana Yesu, asante Baba, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu. Amen.